Mambo inamechemuka, mambo imechemuka na mambo imechemuka na najua kila kitu itakuwa sawa. Mimi nimepigia Fred jana, nilikwambia nilipigia Fred 15 times. 5 5 5 15 hadi akaenda akafunga simu, hadi karibu tukosane na yeye. Lakini unajua hii kesi ni ngumu. Wale wanasemanga nikimbie nisaidie Dave. So unaona hata Fred ako na hasira mingi. Ako na hasira. Yaani mimi nasikia kama hiyo kitu ushaipenda mtu. Yaani Fred, yani Dave ni kama naona tu kama ni, yani sijampenda hata venye nimependa brother yangu. Yaani Dave nasikia tu kuna kitu inakuja ina rotate hapa kwa moyo yangu na kichwa yangu inasimama na kama niko na rasta. Yaani nasikia kukasirika mbaya sana. Venye vile vile Fred anakasirika. Na juu by the way Fred anakasirika na yeye anakuanga na yeye. Na mimi nakasirika hata sijasalimia Dave mkono kwa mkono hivi. Hii case ni ngumu. I think huyu mama huyu Boss Wallis is the main suspect. Tutoeni Baba Kafue hapo. Huyu mama is the main suspect. Let not go far. Let not go far about that. Huyu mama ndio mtafute. Mkishamtafuta yeye ndiye ataeleza kila kitu. Alafu Mungu pia amepea Wambo talent ya kufanya sanitization. Sanitization lazima afanyiwe kwa simu yake. Huyu mama is the main suspect. Hakuna mtu mwingine. Kama mnafikiria kuna mwingine, mimi sioni hapa. Alafu sijasikia Steve Elvis hata is confused. Manake anasema kuna mwenye Dave alikuwa anavurutana nayo. Mimi hata mwenye na watch na siko hapo permanent, siko hapo physically. I know the problem. Venye niliona Sina Dave's interview na yule msichana nikaona yote. Nikaona tena interview yake na yule mama alikuja akalala kwa nini? Ofisi yake nimeona. Those two people are the main suspect. Are the main suspect. Sai sasa lazima tuache blame game. Mumeona hata Fred nimeenda. Mulisema nipigie hata wale wako Nairobi wasaidie Sina Dave. Na nilipiga simu kwa Fred. Mara mingi sana nyinyi mafans wamepigia simu. Malaika amepiga hadi simu akaongea na Fred hapo. Malaika, may God bless you so much for your concern about Sina Dave. Na I know kila kitu. Wengine najua wako na roho mbaya. Wengine ndio unaona wako na chuki na Dave, hata kuna kitu Dave amewafanyia vibaya. Wako na chuki sana. Lakini najua lazima Dave apatikane. Na tukipata mtu ambayo kuna mtu ana concern kuhusu Sina Dave, lazima face the consequences. Lazima face the consequences. Yes. Hiyo ni lazima. Because huwezi kidnap mtu na hauna evidence unamkidnap amefanya nini? Kwa sababu amesaidia mtu. Ama unamkidnap amefanya nini? You don't know why kidnapping. So if you are going to be the victim, kama utapatikana ya kwamba wewe ndio ume kidnap Sina Dave, hiyo hautapenda. Hautapenda. Mumezoea na basi unadhani Fred anatisha nini? Mimi ndio najua kitu Fred anafikiria saa hii. Amekasirika hali ya juu. Dave amesaidia watu wengi. Unajua Dave hata ukipotea bila kujua utaanza na wapi, yeye ako na tactics ya kujua venye atakupata. Ako na tactics. Like that time Anita alikidnapiwa. Hawakujua waanze na wapi, lakini Anita alipatikana wakiwa na Fred. So lazima Dave apatikane. Msikuwe na wasiwasi, msikuwe na sira. Mimi niko na sira.
Hata kuliko ya Fred. Fred amekuwa na hasira hata karibu aingie kwa kesi ingine aache na hii ya Dave. Ako na hasira mbaya sana. Usaona umbwa ambayo imefungiwa mahali. Naona anaona wenzake wanakula. Amefungiwa, anajaribu kutoka hivi lakini amefungiwa na chain. Sasa ni kama yule kali amekasirika mbaya sana. Otherwise, Mungu ambaye alileta Wambo kwa Senior Dave Studio alifanya kitu cha maana kabisa. Maana yake Wambo is very sharp. The girl is very very sharp. Yeah. Is very sharp na is very courageous. Ayana ako faster. I like the way Wambo is doing her job. May God continue guiding you in this matter and this issue. Take heart. Najua Dave atapatikana, msikuwe na wasiwasi. Otherwise, don't forget to subscribe.